Habari wapenzi wa Master 2 Odds, ukweli na uhakika na sehemu salama kwa beti yako. Nimekaa kimya takriban ni siku 3. Nilikuwa natafuta kitu bora kabisa, kitu ambacho naweza nikawaletea ndugu zangu mkanufaika nacho. Lakini kwanza kabisa mimi naomba niwashukuru, nisiwe mnafiki. Unajua maneno ya kinafiki, kuna watu ni wanafiki, lakini mimi sipendi kuonekana mnafiki mbele yenu. Napenda niwashukuru sana wale wote wanao share chaneli hii, wanao like chaneli hii, na pia wanao subscribe chaneli hii, na wale wanaotoa komenti zao. Jamani, nimefurahishwa sana sana na wale watu wanaotoa komenti zao. Nimependa sana watu wamezungumza, watu wamesema pale panapotakiwa kufanya, watu wamenirekebisha na pale ninapokosea. Lakini nzuri zaidi, kuna baadhi ya watu wamezungumza nitengeneze group ambalo nitawaunga watu wote mulio katika chaneli hii, nitawaunga katika group hilo la WhatsApp. Nitakuwa nikitoa pale odds 2 kila siku. Alafu huku YouTube nitakuwa ninatoa yale mafundisho ya kila siku. Lakini mbali na hivyo, mimi leo nataka nitoe kama zawadi. Kabla sijaendelea na mbinu au mafundisho, nataka leo nitoe kama zawadi kwa watu wa chaneli hii. Jamani, hapa nina mkeka hapa. Huu mkeka ni wa muda. Hapa nina mkeka huu hapa. Huu mkeka ni wa muda. Kwa hiyo nataka ni ulibeti, niwape kodi tushare wote. Huu mkeka ukiutazama hapa zilikuwa mechi 30, ni mechi 38 lakini zimeisha tiki 5. Nime stake 2200, lakini odds zake ni 900 na malipo ni shilingi 3,355,980. Kwa mimi huu mkeka naenda kuufunua, tutazame kabla sijatoa mbinu. Tutazame muangalie jinsi nilivyoweka, kisha nitauribeti na mechi zinaanza kuanzia kesho. Nitauribeti, nitaweka kodi yake pale. Kwa wale watakaohitaji kufuatisha basi haina shida, itapendeza. Lakini kwa wale watakaotaka kuedit, kufanya wanavyotaka we nao ni sawa. Kabla sijatoa mbinu ya leo hii, ni kama zawadi tu kwa wapenzi wa Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Game zilikuwa ni hizi. Nimecheza magoli kwa kweli kama unavyoona yametoa, na game hizi zinatembea, mwisho itakuwa ni tarehe 2. Mechi ya mwisho ni Barcelona na Atletico Madrid. Lakini huu mkeka jamani, mimi nimepanga siku ya tarehe 30 ikipita mechi ya Ajax nitakeshi out. Sina maana kwamba Barcelona haitotoa, lakini nitakuwa na uhitaji wa fedha fulani. Kama itafika, Mungu akisaidia, ikifika hapo mimi nitakeshi. Basi mimi naomba ni uribeti mkeka huu. Zimebaki mechi 33 na mechi hizi 33 tuone zina odi ya ngapi kabla sijaelezea mbinu ya leo. Na wewe kama ni mgeni katika chaneli hii, mimi nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, kusema chochote. Yaani mimi nimefurahi mno kwa wale wanaozungumza. Kuna watu wanasema, kuna watu yani hivyo. Mimi useme vibaya, vizuri, lakini neno lako linanitia mimi moyo, linanipa nguvu, linanipa kujifunza. Unaona? Linanipa kujifunza. Kwa mimi ninachohitaji useme tu chochote kile. Hata kama ni ubaya, we sema tu kwamba brother hapa uko sawa. Pia ninafurahi tu. Jamani, kodi ni hii. Kodi ni hii hapa. Kwa hiyo tunaweza tukachukua hiyo kodi tukashare ili ushindi wangu uwe ushindi wenu pia. Jamani, kitu ambacho sipendi mimi nakipiga marufuku ni swala la kuuziana mikeka. Ukisikia mimi nakuomba hela na kudai, basi nitakuwa sio mimi.
Mimi nahitaji nikipata kitu kizuri tushare wote, ushindi wangu uwe wako, wa kwako uwe wa kwangu pia. Baada ya kufanya hivi, mimi naomba niufute huu mkeka, kisha twende kwenye mbinu ya leo. Niendelee kukumbusha, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, kusema kitu chochote. Lakini pia mwambie jamaa yako, mwambie rafiki yako, chukua linki hii tume kwenye magrupu mbalimbali. Jamani, mwambie kuna mshikaji yeye hana habari za fedha. Ni jamaa huyu, yeye kazi yake ni kuchambua, kushare na watu vitu ambavyo anapata hivyo. Kwa hiyo mimi sina ile tuma 10,000, sijui tufanyeje, nione WhatsApp tuzungumze vitu. Yaani jamani, ukishasikia mtu anakuitia WhatsApp mkaongelee WhatsApp, elewa kabisa umeenda kupigwa. Wewe kama unajikubali ni betters kama wengine, mpe mtu kodi, maisha mengine yaendelee. Basi tuendelee jamani, mbinu ya leo. Ukishaingia kwenye BetPawa kama hivi nilivyoingia mimi, kitu cha kwanza unaenda kwenye market. Baada ya market unaenda unabonyeza kitu kinaitwa both team to score hapa. Hapa mbinu ya leo sina maana kwamba tunaenda kutafuta both team to score eti yes au no, hapana. Nimeseti hivi, lakini lengo letu sio hili. Lengo letu leo ni kwenda kutafuta double chance ya uhakika. Yaani double chance ya uhakika. Kwa nini tunatafuta double chance lakini tuna select upande wa both team to score? Naombeni mnisikilize vizuri. Wale wenye tabia ya kurukisha rukisha video mtakuwa mnakosa vitu vingi, na wakati wote mtakuwa mnaumia tu, kwa sababu wewe utakimbilia pale kwamba anasemaje, lakini hujajua huku nyuma nini kimeendelea mpaka kufikia pale. Basi tuendelee. Kitu cha kwanza, wewe unaenda sehemu palipoandikwa no. Sehemu palipoandikwa no, mkono wako wa kulia katika simu yako, sehemu palipoandikwa no. Sasa hapa sehemu palipoandikwa no, unaangalia odds kuanzia 1.45 kushuka chini kwanza, kabla ya kuipata double chance. Una select kama hivi. Yaani unaenda unabonyeza kama hivi. Utabonyeza game utakazo zipenda wewe kulingana na mahitaji yako. Nadhani unaniona odd ninazobonyeza ni 1.45 kushuka chini. Unaona hapa nimechukua game 6 hizi tukaziangalie. Kwa nini nimeamua kuzifanya ziwe double chance? Na hawa walivyo wajanja ukifanya kwa uchambuzi huu, robot ni wajanja. Game nyingi utakuta wameziondoa kwenye mfumo wa double chance, na hapo ndipo utashangaa. Na ni kwa nini nimeamua kupitia huku? Kwa sababu ukiona game ipo na odi ndogo kabisa kuanzia 1.45 kushuka chini kwenye upande wa no, maana yake game hii haiendi kutoa both team to score kwa asilimia, japo inaweza kutokea ndio, lakini maana yake ni kwamba game hii kwenda kutoa, yani kwenda kufungana ni ngumu, na si kwamba itatoa 0-0, hapana. Maana yake kuna mtu mwenye uhakika wa kwenda kupata matokeo pasipo kuruhusu bao lolote. Kwa hiyo sasa ukiisha weka mfumo huu, wewe unachoenda kukifanya ni kwenda sasa kuzifungua zile game zako moja baada ya nyingine. Unafungua game moja baada ya nyingine, unatazama aliye na odds ndogo kabisa katika mchezo huu, unampa double chance. Sijui kama umenielewa. Na kama nilivyowaambia, hawa jamaa ni wajanja pia. Mechi yenye uhakika wa kushinda au kutoa sare wanaifungia masoko ya double chance. Mfano kama hapa. Hapa tayari wameshafunga, hakuna soko la double chance, lakini si mbaya. Unaweza ukaenda kuweka draw no bet kama ukiona wamefunga hapa. Wakiona ile double chance unaenda kuweka draw no bet full time. Kama wametoa double chance, wewe unaenda kumpatia draw no bet. Sio kama naeleweka vizuri jamani.
Yaani ukikuta wametoa double chance, maanake na wao wanajua kwamba hii game huyu wa ugenini kuruhusu goli ni ngumu, ana ulinzi mzuri, pengine hata strikers wake ni wazuri, hata kama si wazuri ndio, lakini yeye ana ulinzi mzuri. Kwa hiyo double chance ni sehemu salama zaidi, ili wao wapate faida, wanafunga sehemu ya double chance, ili wewe ukampatie wa ugenini huyu mwenye odi ndogo ashinde, alafu matokeo yake iwe sare. Kwa hiyo wewe utakapowabana kwenye double chance, maana yake hii game ikitoa sare umeshinda, na pia ikishinda umeshinda pia. Kwa hiyo ukikuta hiyo double chance wameondoa, nenda ukatafute draw no bet, ni sawa na double chance, kwa sababu ukitoa sare pesa yako itarudi. Na wao wanaelewa kwamba ikitoa sare pesa ikarudi, wanakuwa wamepata unafuu fulani kwa upande fulani, kwamba badala ya wao kutoa pesa, badala yao wanakurudishia kile kiwango cha fedha. Basi twende game nyingine. Nadhani kama ninaenda ninaeleweka, na kama hujanielewa rudia rudia hii video ili iweze kukusaidia. Umeona kwa mfano hapa, usiogope odds. Wewe angalia yule aliye na odi ndogo, lakini chonde chonde, naomba hapa nirekebishe vizuri. Ukikuta odi zina uwiano sana wa kulingana, wa kufanana, tafadhali hii game iondoe kwa uhakika zaidi. Ukikuta ni game zina mfanano kwenye odds pale juu, mfano mkubwa ni hapa, kuna 2 ya 85, 2 ya 65, 2 ya 55. Hizi ni shauri tu, kwa ushauri tusizitumie hizi ili kwa kutengeneza usalama wa beti zetu. Hizi mimi kwangu mimi hii nitaiondoa. Nitaomba niondoe. Kwa hiyo hivyo hivyo tafanya na kwenye game nyingine. Jamani ni simple tu, ni jambo jepesi. Mimi naomba niendelee kuwaelezea. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Sema chochote. Kila mtu ana mapungufu yake hapa duniani. Yaani hata kama ni wewe ukifungua channel utakuwa na mapungufu tu. Kwa hiyo ninaomba jamani museme na mapendekezo yenu, tuzungumze kama yule jamaa aliyosema tutengeneze group. Maoni kama hayo na nitalifanyia kazi hili. Kwa hiyo video ijayo nitawaomba wote mtoe namba zenu za WhatsApp, andika neno jiunge, mimi nitawaunga kwa video ijayo, sio hizi hapa. Basi twende mfano hii. Hii unaangalia kabisa uwiano umetofautiana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hapa tunagonga double chance. Yaani ni sahihi, very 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 sahihi kabisa. Yaani hii utanikumbuka. Yaani hutojuta kuwa na mimi. Unaona niliwaambia jamani, zilizo nyingi wanaziondoa. Hawa jamani wajanja, hapa double chance hakuna. Sasa kama hakuna tunatafuta draw no bet. Draw no bet. Hapa wameiondoa hadi na hiyo option ya draw no bet. Si mbaya, na sisi tunaachana nayo. Maana na sisi hatutaki loss, hatutaki kuliwa na sisi. Hatuliwi. Unaona hapa kwa sababu utofauti ni mkubwa hapa. Kwa hiyo tofauti ni kubwa, tunaenda kumpa mwenye odds ndogo double chance. Jamani, kwa mfumo huu na waahidi mtanikumbuka. Kwa mfumo huu mtanikumbuka. Ehe. Kuna jambo moja naomba niliongezee hapa. Jamani, kuna vitu vya kuepuka. Sio kwa mbinu hii tu, hapana. Na sio kwa triki hii tu, hapana. Naombeni vitu vya kuepuka kabisa. Sikiliza kwa makini. Unajua kuna kitu watu wanasema mtoto ni mtu wa kujifunza wakati wote. Mtoto ni mtu wa kujifunza wakati wote. Sasa kama mtoto ni mtu wa kujifunza muda wote, ni mtu wa kueleweshwa na kufundishwa muda wote. Elewa, ukikuta game za watoto hao ujue kwa mbinu yoyote si 100% wanaweza kukuchania kwa wakati wowote mkeka. Kwa hiyo ogopa sana mechi za watoto. Lakini pia kuna msemo usemao wanawake ni sawa na watoto. Kwa kama wanawake sawa na watoto, manake hata game za wanawake epukana nazo. Yani acha kabisa.
Yaani acha kabisa game za watoto. Nadhani kwa wale bettors wanaobeti mara kwa mara wanaelewa mara ngapi wameumia, wamelia kwa ajili ya game za watoto na game za wanawake. Ajabu hapa, hii ni game ya wanawake, TP Mazembe ya wanawake. Kwa hiyo unaweza ukampa TP Mazembe ashinda draw kwa sababu wanawake ni sawa na watoto. TP Mazembe akapigwa hata 3-0, ukachanganyikiwa kwamba nini kimetokea hapa. Kwa hiyo mimi niombe game za watoto pamoja na wanawake usizipendelee kabisa. Yaani mimi ninashauri hivyo. Baada ya kusema hivyo, mimi naona nitakuwa nimeeleweka kabisa kabisa. Kwa hiyo unaweza na wewe kuchambua game zako nyingi kadri uwezavyo, au unaweza ukatafuta odds ndogo 2, 3 na kuendelea. Kwa mbinu hii ukasteki fedha, utanikumbuka daima daima. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu awasaidie na awabariki sana. Hongereni sana kwa wale mnaonifuatilia. Asanteni sana.